Thaniyan, la pili katika yale ambayo hunufaika nayo mayit, anasema rahimahullah, qada'u waliyi almayiti sawma an-nadhri anhu, qada'u waliyi almayiti sawma an-nadhri anhu, kumlipia wali wa mayit, kumlipia maiti, wali wa mayit kumlipia mayit, waratha, wale warithi wake, al-awliya, aqarib, jamaa zake wa karibu. Qada'u waliyi almayiti, kulipa kwa wali wa mayit, sawma an-nadhri, kulipa saumu ya nadhiri, anhu, kwa niaba yake. Hili nalo hunufaika nalo mayit, kwamba saumu yake ya nadhiri aliyoiacha duniani hakuitekeleza, basi saumu hii ya nadhiri kama itafungwa na mmoja wa mawali wake, jamaa zake, warithi wake, atanufaika na ulipaji huo wa deni. Wa fihi ahadith, na hili ndani yake zimekuja hadithi. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha, imepokelewa kutoka kwa Aisha Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu. Man mata, yeyote atakayekufa, wa alayhi siyam, ilhali juu yake ana deni la saumu. Wanasema ulama, wa hadha la itlaqa fihi. Ukiona hiyo siyamun usije ukadhani ni saumu yoyote, kwa kuwa itlaqi hii iliyokuja kuingia katika hii itlaq siyamu Ramadhan. Lakini wanasema ulama, hapana, hii hadithi hii yachukuliwa na hadithi nyingine, alafu inatoa jawabu. Kwa hiyo sio kila saumu, na hii ni kauli katika akwali za ulama na masala khilafia. Man mata, yeyote atakayefariki, wa alayhi siyam, ilhali juu yake ana deni la saumu, sama anhu waliyu, afungiwe saumu hiyo na walii wake na mtu wake na mrithi wake. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa min tariqihi al-Baihaqi والطحاوي في مشكل الآثار وأحمد. Somo hiyo anakusudia ni somo ya nadhiri. Wengine wakasema hata somo ya Ramadhani, wakatoa mchanganuo huo, lakini wakachanganua wakasema saumu ya Ramadhani itakayolipwa ni ile ambayo yule marehemu ambaye anadaiwa mathalan amekula siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani katika kipindi cha maradhi yake, akapona mwanzoni mwa Shawwal, amepona kabisa, lakini akasema mathalan kulipa deni si lazima liwe papo hapo, muda wa kuwa sijaingiliwa na Ramadhani inayofuata, muda wote huu ni muda wa kulipa. Kweli si kweli? Kweli. Ngoja nipate nguvu kwanza, ni juzi tu nimetoka katika maradhi. Kawa anaanza kula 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 matunda na kula kadha na kunywa supu nzito nzito, akitarajia kwamba labda mwishoni mwa mwezi wa Dhulqa'da, sawa au nimekosea? Sawa, inaitwa Dhulqa'da na Dhulqa'da.
Mwishoni mwa mwezi wa Dhulqa'da tutakuja kulipa siku 10. Kwa hiyo Shawali ile 10 la kwanza akawa akala, 10 la pili akala, 10 la tatu akala, imeingia ikatoka Shawali inaingia mwezi gani? Dhulqa'da. Haya, imeingia Dhulqa'da, ahadi yake afunge kwenye Al-Qa'da ngapi? 10 la mwanzo au la pili? 10 la mwisho. Hakufika 10 la mwisho akafa. Wanasema ulama, huyu alikuwa na wasaa, alishapona, kudharurika kwake kulishaondoka, bali tu alijipa hiari yeye mwenyewe. Kwa hiyo muda wa kuwa alikuwa ana uwezo wa kulipa saumu ya Ramadhani zile siku 10 za mwisho alizokula mwanzoni mwa Shawwal, alikuwa na uwezo huo, au 10 la pili la Shawwal alikuwa na uwezo huo, au 10 la mwisho la Shawwal alikuwa na uwezo huo, bali 10 la kwanza la Dhulqa'da alikuwa na uwezo huo. Yeye akafariki 10 la pili la Dhulqa'da. Ameacha masiku mangapi anadaiwa? Masiku 10. Na baina ya kuugua kwake na kufa kwake ulipatikana wasaa wa yeye kuwa mzima, ulipatikana, alikuwa na dunda marehemu, kwa maana alikuwa akitembea anakwenda huko anarudi kule, mara anaenda shamba huko. Huyu ndiye atakayelipiwa deni. Ama yule ambaye amekula, kipindi anachokula anaumwa, 10 la kwanza anakula, mgonjwa, ana madrip, ana dawa na masindano makali makali. 10 la pili watu wako kwenye Ramadhani, yeye anakula anaumwa, mpaka Ramadhani 29 twatazamia mwezi, anafariki. Anafariki. Amekula hakula Ramadhani, amekula Ramadhani, lakini amefariki. Yeye kufariki kwake kulikuwa na wasaa wa yeye kulipa madeni? Hakukuwa na wasaa huo. Huyu halipiwi deni, huyu halipiwi deni. Wengine wakatoa mchangano huo, wengine ndio hao wakakataa kwamba hakuna kumlipia zaidi ya saumu ya nadhir. Tukasema masala yana khilaf. Tayib, athani, hadithi ya pili, an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anna imra'atan rakibat al-bahra fanadarat in illahu tabaraka wa ta'ala anjaha an tasuma shahra. Anna imra'atan, kwamba hakika kuna mwanamke mmoja, rakibat al-bahra, aliipanda bahari, kwa maana alisafiri kwa njia ya bahari, kapanda boti, kapanda mtumbwi, kapanda mashua, au amepanda ngarawa, lakini amesafiri kwa njia ya bahari, amevuka maji. Fanadharat, akaeka nadhiri, inillahu tabaraka wa taala, kama Allah, in shartiya, inillahu tabaraka wa taala anjaha, kama Allah tabaraka wa taala atamuokoa na kumnusuru akavuka salama salmin. Kwa nini? Kwa kuwa katika bahari kuna dharuba, wanazijua wasafiri wa bahari. Ushawahi kusafiri kwa bahari tangu uzaliwe? Bado. Usafiri kwa punda? Bado. Bahari Allah anaizungumza dharuba zake kwenye Qur'an. Kuna baadhi ya maeneo Allah anayafananisha mawimbi kuwa ni mithili ya majabali, maujun kaljibal. Mauj sio huyu walkasusi hapa, mauj ni mawimbi.
Maujun kaljibal, mawimbi kama majabali. Katika sehemu nyingine anasema wadhannu annahum uhita bihim, wale wasafiri wanapoona yale mawimbi yanapiga kwa mbele, yanapiga kwa nyuma, pembezoni, wanadhani kwamba wamezingirwa, mithili ya mtu aliyezingirwa na maadui. Wadhannu annahum uhita bihim, mpaka itakapofika mahala wameyakini. Dhana kwenye Qur'ani zimekuja, baadhi wanasema dhana zote kwenye Qur'ani ni yakini. Wakawa yakini kwamba tayari wameshazingirwa, mauti haya hapa. Mimi ya Rabbi nitasali, mimi ya Rabbi mimi nitasali, na aya nyinginezo. Hili limetokamana na dhoruba za kibahari. Antasuma shahra, kwamba ameweka nadhiri atafunga mwezi mzima kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya uokovu wake. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu, faanjaha Allahu azza wa jalla, Allah akamuokoa akapita salama. Falam tasum, hakufunga yule mama hata matat, mpaka akafariki. Ya imma alikuwa na udhuru au alikuwa na kadha, lakini hakufunga mpaka akafa. Ile inaelekea kwamba nadhiri hii wanaifahamu ndugu zake. Alisema fajaat qarabatun laha, akaja qarabatun laha, jamaa yake wa karibu, mtu wake wa karibu, imma ukhtuha, imma ni dada yake ni qaraba, au ibnatuha, au binti yake naye pia ni qaraba. Ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja mmoja katika hao, imma ni ukhti au ibna, shak min arrawi, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakarat dhalika lah, akamsimulia hilo kwamba mama yetu au dada yangu ya Rasulullah, ilitokea siku moja anasafiri, ikawa kadha ikawa kadha, akaweka nadhiri hii na hii na hii, lakini hakuwahi kutekeleza nadhiri. Ni kipi ambacho sisi tumfanyie? Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, araaiti. Na kama tulivyotangulia kusema kuna makosa mengi katika hii chapa, makosa ya uchapishaji. Lau kana alaiha dainun, araaiti kwa maana akhbirini, hebu nipe habari au hebu nijulishe, au waonaje wewe, lau kana alaiha dainun, lau angelikuwa ana deni. Katika madeni ya wanadamu adaiwa, mzee fulani anamdai, mama fulani anamdai. Kunti taklinahu, je wewe utalilipa lile deni? Qalat na'am, akamwambia ndiyo, kama angeacha deni ningemlipia. Qala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, fadainu llahi ahaqqu an yuqda, basi deni la Allah lina haki zaidi kulipwa. Faqdi an ummiki, mlipie mama yako hiyo saumu. Kwa hiyo funga mwezi mzima kwa niaba ya mama, kwa kuwa mama yako aliweka nadhiri. Kwa saumu ya nadhiri hutekelezwa na al-awliya. Akhrajahu Abu Daud والنسائي والطحاوي والبيهقي والطيالسي وأحمد، والسياق مع الزيادة الثانية له، وإسناده صحيح على شرط الشيخين، والزيادة الأولى لأبي داود والبيهقي. وأخرجه البخاري ومسلم والترمذي وصححه وابن ماجه بنحوه، وفيه عندهم جميعا الزيادة الثانية، وعند مسلم الأخيرة. Milawana hapo la ngapi hilo? Hadithi ya ngapi? Hadithi ya pili. Hadithi ya pili inayojulisha kwamba walii wa mayit Atamlipia saumu ya nadhiri maiti wake. Athalith, hadithi ya tatu, anhu aidan, kutoka kwake Ibn Abbas kadhalika, anna Sa'd ibn Ubada radiyallahu anhu istafta Rasul Allah sallallahu alayhi wasallama, ni kwamba Sa'd mtoto wa Ubada radiyallahu anhu istafta Rasul Allah, alimtaka fatwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Istafta yani talaba alfutya, kamtaka mtume sallallahu alayhi wasallam au akamuomba ampe fatwa. Akasemaje? Akasema Saad kumwambia Rasul katika istifta, inna ummi matat, hakika mama yangu amefariki, wa alaiha nadhrun, na juu yake ameacha nadhiri anayodaiwa. Faqal, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa fatwa Saad ibn Ubada, iqdihi anha, mlipie kwa niaba nadhiri hiyo. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu al-Bayhaqi wa At-Tayalisi wa Ahmad. Naam. Anasema rahimahullah, qultu, nimesema, wa hadhihi al-ahadith, na msemaji al-Allama al-Albani rahimahullah, wa hadhihi al-ahadith sarihatu ad-dalala fi mashru'iyyati siyam al-wali 'an al-mayyit sawm an-nadri. Wa hadhihi al-ahadith, na hadithi zote hizi tatu, sarihatu ad-dalala, ziko wazi kiushahidi na hoja, fi mashru'iyyati siyami almayiti, katika kufaa kumfungia maiti, fi mashru'iyyati siyami alwali, fi mashru'iyyati siyami alwali 'an almayit, katika kufaa wali wa mayit kumfungia mayit sauma nadhiri, saumu ya nadhiri. Ziko wazi kabisa hizi hadithi, ziko wazi, ziko wazi kiushahidi. Illa anna alhadith alawwala, isipokuwa ni kwamba ile hadithi ya kwanza, man mata wa alayhi siyamun, ndio hiyo. Illa anna alhadith alawwala, isipokuwa ni kwamba ile hadithi ya kwanza, yadullu biitlaqihi ala shay'in zaid, inajulisha juu ya itlaqi yake, umoja kwa moja wake, haikufunga saumu kwa aina maalum, imeiachia saumu. Hii ndiyo itlaq. Yadullu biitlaqihi, hujulisha kwa itlaqi yake, ala shay'in zaidin, juu ya jambo jingine la ziada, yani mbali na haya tunayozungumza sisi kwamba saumu ya nadhiri. Wa huwa annahu, nalo hilo jambo la ziada, annahu yasumu anhu sauma alfardhi aidha, kwamba uwezo anao wali wa maiti amfungie maiti sauma alfardhi aidha, saumu ya faradhi vile vile. Sheikh anaanza kuja sasa hapo, anapingana na wale tuliwazungumzia kauli zao, na katika hao na al-Allama al-Uthaymeen kama sijasahau. Waqad qala bihi ash-Shafi'iyya, na kwa kauli hii wameisema mashafi'i, wao wakajuzisha kwamba yafaa mtu kumfungia maiti saumu ya faradhi mbali na ya nadhiri ambayo pia ni ya faradhi. Okay. Wa huwa madhhabu Ibn Hazmi, nayo ni madhhabu ya Ibn Hazmi katika adh-Dhahiriyya wa ghairihim, na wasiokuwa wao. Sema wasiokuwa wao wanakusudia ash-Shafi'iyya wa Dhahiriyya. Kwa ni madhhabu ya Shafi'iyya, Dhahiriyya na wengine. Wadhahaba ila al-awwal al-Hanabila, na kwa hilo la mwanzo wakaenda kimadhehebu Mahambali, Mahanabila, bal huwa nafsu al-Imam Ahmada, Bali hiyo ni nafsi ya maelezo ya Imam Ahmad bin Hanbal. Faqala Abu Daud fi al-Masail, amesema Abu Daud katika masaili yake kwa Imam Ahmad, sami'tu Ahmad ibn Hanbal qala, nilimsikia Ahmad bin Hanbal akisema, la yusamu 'anil mayyit illa fi an-nadhri, hafungiwi maiti isipokuwa saumu ya nadhiri. Amefanyaje Imam Ahmad hapo? Qayyada walam yutliq, ameweka qaidi. Imam Ahmad bin Hanbal ameweka qaidi, qayyada, hafungiwi maiti anapokufa isipokuwa saumu ya nadhiri peke yake. Qayyada, ameibana jambo, amelibana, hakuliachilia kama walivyoliachilia Ash-Shafi'iyya wa-Dhahiriyya waliosema bil itlaq, alladhina qalu bil itlaq ظاهر. وحمل أتباعه الحديث الأول على صوم النذر. وحمل maneno ya nani haya? Tunayosoma ya nani? Ya Albani haya? Ya Imam Abu Daud rahimahullah. وحمل أتباعه الحديث الأول, wafuasi wake wakaichukua ile hadithi ya kwanza au wakaibeba ile hadithi ya kwanza katika mbereko gani? Ala saumi nadhir, wakaibeba katika mbereko wa kufunga saumu ya nadhiri. Hadithi ya kwanza ni ipi? Man mata wa alayhi siyamun. Wakasema Mahanabila, siyamun hapa hukusudiwa saumu nadhir. Ndio maana maneno haya, wahamala atba'uhu alhadith alawwal ala sawm an-nadhir, sawa, bidalili ma rawat Amra, kwa ushahidi wa riwaya aliyoipokea Amra, anna ummaha matat, ya kwamba mama yake Amra alifariki, wa alaiha min Ramadhan, na alikuwa ana deni la siku za Ramadhan. Faqalat li Aisha, akasema kumuuliza mama Aisha, aqdihi anha, aqdihi anha, nimlipie yale madeni ya Ramadhani. Amra anamuuliza Aisha ummu almu'minin radhiyallahu ta'ala anha. Qalat, akajibu Aisha as-Siddiqa radhiyallahu anha, la la, usimfungie mama yako deni lake la Ramadhan, bal tasaddaqi anha, bali mtolee sadaka tu, makana kulli yawmin nisfa sa'in, sehemu ya kila siku moja nusu pishi, ala kulli miskinin, apewe kila maskini, apewe nusu pishi hiyo maskini. Kwa hiyo kama ameacha siku mbili, maana yake mtolee mama yako sadaka ya pishi moja, wagawie maskini na mafukara. Kama siku tatu, endelea kuweka nusu pishi. Siku nne, eka nusu pishi. Siku tano, eka nusu pishi. Na pishi moja ni sawa na kilo ngapi? Kilo 2.5 na ziada kidogo. Kilo 2.5 na ziada kidogo. Kwa hiyo wengine wakasema kuondoa mushkila, eka kilo 3. Eka kilo 3 kujiondoa wasiwasi. Na wako katika ulama wametaja kilo 3 katika ulama al-mu'asirun. Anasema rahimahullah ta'ala, aqdihi anha, je nimlipie? Qalat la, bal tasaddaqi anha makana kulli yawmin nisfa sa'in ala kulli miskin. Akhrajahu at-Tahawi wa Ibn Hazm wal lafdhu lahu biisnad qala Ibn at-Turkumani sahih.
وضعفه البيهقي ثم العسقلاني، فإن كان أراد تضعيفه من هذا الوجه فلا وجه له. Anazungumzia masala tadhif juu ya hii hadithi ya Aisha. Isnadi yake amesema Ibn Turkumani ni sahihi hii athari ya Aisha, na ameidhofisha al-Imam al-Baihaqi kisha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Anasema fa in kana, kama wawili hawa al-Baihaqi wal-Asqalani, arada tadhifahu min hadha alwajhi, wamekusudia kuidhofisha kwa njia hii au kwa mfumo huu, fala wajha lah. Wa in ana ya ghaira, na kama wamekusudia nyingine, fala yadhurru, basi hii haitadhuriwa na hiyo nyingine. وبدليل ما روى سعيد ابن جبير عن ابن عباس، pia kwa ushahidi mwingine wa yale aliyopokea Sa'id ibn Jubair kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, amesema idha marida ar-rajulu fi Ramadan, atakapougua mtu katika mwezi wa Ramadhan, thumma mata wa lam yasum, kisha akafa ilhali hajafunga, ut'ima anhu wa lam yakun alayhi qada, at'ama anhu, wali wake atamlipia chakula, walam yakun alayhi qada, wala atamlipia deni. Wa in kana alayhi nadhrun, kama atakuwa na nadhiri, qada anhu waliyu, basi wali wake atamlipia nadhiri hiyo. Maneno ya nani hayo? Ya Abdullah bin Abbas, yanaendana sawa na maneno ya nani? Ya Aisha binti Siddiq radhiyallahu anha. Akhrajahu Abu Dawud bisanadin sahih ala sharti shaykhayn, وله طريق آخر بنحوه عند ابن حزم وصحح إسناده، وميصحيح ابن حزم. وله طريق ثالث عند الطحاوي، بين njia nyingine ya tatu ipo kwa Imam الطحاوي، لكن الظاهر أنه سقط من متنه شيء من الناسخ أو الطابع ففسد المعنى. Lakini ambacho kinadhihiri kwamba kuna kitu kimeanguka katika maelezo yake kutoka katika matni yake, ima kimeanguka kutoka kwa yule anasikh anayekopi vitabu au tabi'i au mchapishaji, fafasada almaana, hivyo maneno yaliyokosekana yakaharibu maana, maana ikaharibika. Lakini inayo njia ya tatu inda Tahawi. Kwa ufupi wa maneno kwamba Aisha na Ibn Abbas radhiallahu anhuma wao hawaonelei kumlipia mait deni la Ramadhani, badala yake wali wa mait amlipie nini? Nusu pishi kwa kila siku marehemu wake, kwa idadi ya siku ambazo amekula. Qultu, nimesema na msemaji ni al-Allama al-Albani rahimahullah. وهذا التفصيل الذي ذهبت إليه أم المؤمنين وحبر الأمة ابن عباس نو طبنوزه، وهذا التفصيل نهو طبنوزي الذي ذهبت إليه أم المؤمنين aliyouendea mama wa Waislamu Aisha, wa habru al-umma, na mwanachuoni wa umma wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas radiyallahu anhuma, watabaahuma imamu sunnati, na wakafuatiliwa wawili hawa na imamu sunna. Imamu sunna ni Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Huwa alladhi tatma'innu ilayhi an-nafsu, upambanuzi huu ndio ambao hutulizana juu yake nafsi, yani nafsi zetu sisi hutulizana kwa upambanuzi huu uliotoka kwa Aisha radhiallahu anha na Abdullah ibn Abbas, na ukasapotiwa na Imamu Sunna Ahmad ibn Hanbal.
Ndiyo upambanuzi ambao hutuliza nafsi. Wayansharihu lahu sadru, na kufunguka kwake upambanuzi huo kifua, yani vifua hukunjuka, vikawa havijibani, vimekunjuka kabisa, viko katika hali nzuri. Wa huwa a'dalu al-aqwal, na ndiyo kauli yenye uadilifu zaidi kuliko kauli zote. Fi hadhihi almas'ala, katika mas'ala haya ya walii wa mayit kumlipia mayit wake. Wa awsatuha, na ndiyo kauli ambayo ina ubora. Tukisema awsat tukimaanisha alwasatiyya, kwa maana alkhiyar, ubora wal afdaliyya. Au awsatuha, na ndiyo kauli ya kati na kati. وفيه إعمال لجميع الأحاديث دون رد لأي واحد منهما، لأي واحد منها. وفيه نكت قوله إعمال لجميع الأحاديث، kuna ile hali ya kuzifanyia kazi hadithi zote, duna raddi liayi wahidin minha, pasina kuikataa yoyote katika hizo. Na hili ni jambo ambalo kwamba latakikana kwamba ikija hadithi na hadithi hii imesihi, hii imesihi, hata kama zikawa hadithi mbili hizi zinatoa sura kwamba zinapigana mateke, hazipigani mateke hizi hadithi, muda wa kuwa zimesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanazuoni wana kanuni yao, wanasema al-aslu fi al-hadithaini ay as-sahihain, al-aslu fi al-hadithaini al-i'mal, kama alivyosema hapa, wa fihi i'malun. Na kaida inasema al-aslu fi al-hadithaini al-i'mal la al-ihmal. Asli katika hadithi mbili zifanyiwe kazi zote, zisipuuzwe zote wala isipuuzwe moja. Hii ni hadithi? Naam, ni hadithi. Hii sema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Naam. Na hii si hadithi? Hii ni hadithi. Na hii nayo kaisema Bwana Mtume Muhammad hii sallallahu alaihi wasallam? Naam. Basi hii na hii zote zatoka kwa Allah. Law kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Muda wa kuwa zatoka kwa Allah hizi hazitofautiani. Yanayotofautiana ni macho yako wewe unaitazama hizo hadithi. Hii ni hadithi wala hazitofautiani. Kwa hiyo wanafanyaje wanawazuoni? Wanazifanyia tariqatu aljami', njia ya kuzikusanya na kuzijumuisha zote zitoe jawabu moja. Kadhalika hadithi hii inasema man mata wa alayhi siyamun. Waweza wakajenga hoja watu huko, umesikia tunaja Mtume hapo siyamun, ona nakira hiyo, nakira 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 imekuja kwenye siyaki gani? Tuna mani hapa. Kwa hiyo imekuja kwenye siyaku shart. Siyaku shart. Sasa inakuwaje? Inafundisha nini? Al-umum. Wao wanasema naam, tunachukua hiyo mutlaq tunaioanisha na muqayyad, alafu natoka jawabu. Muqayyad ni ipi? Nadhrun. Nadhrun, hiyo siamu hiyo ni nadhrun, ndio aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii tumefanyia kazi, hii tumefanyia kazi. Kwa hiyo kauli za hawa masahaba wawili hawa, Aisha Siddiqa radhiyallahu anha na Ibn Abbas pamoja na Imamu Sunna Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhima, kauli yao imezifanyia kazi hizi hadithi zote kuliko ya wale watakaosema afungiwe marehemu saumu yake ya Ramadhani. Atakuwa amefanyia kazi hadithi moja tu, hakuzifanyia kazi zile hadithi nyingine. Dhahiri eh?
Tutoe mfano wa hadithi mbili mbali na hizi ambazo tuko nazo katika mlango. Hadithi inayosema aliyeshika dhakari yake akatawadha, hadithi sahihi, kwa maana aliyekuwa na udhu akajigusa uume wake, udhu wake umechenguka, atakiwa akafanyeje? Akatawadha. Hadithi nyingine anakuja sahaba anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya aliyegusa uume wake, vipi udhu wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni sehemu ya mwili wako, kwa maana ni kiungo katika viungo vyako vya mwili. Ni kama ungeshika kichwa chako chenye nywele, au ukashika mkono wako, au goti, au ukashika paja, ukashika sikio. Je, ukishika sikio udhu watenguka au tenguki? Kwa hiyo na hicho ulichokishika ni sehemu ya mwili wako. Hii na ile ya kwanza inapishana. Ya kwanza, man massa dhakarahu falyatawadda, akatawadhe. Hii unaambiwa ni sehemu katika viungo vyako. Hii sahihi, hii sahihi. Fanyaje sasa hapo? Je, kila mmoja aishike anayoipenda? Wewe shika unayoipenda. Wewe penda ipi kwani? Mimi napenda ile ya mwanzo. Chukua hiyo. Na wewe hii ya mwisho. Chukua hiyo. Haya, ugomvi umekwisha. Hakuna mambo hayo. Hii si ya Rasul, naam. Hii si ya Rasul, naam. Sallallahu alaihi wasallam. Zote zifanyiwe kazi. Kwa hiyo ulama wanazioanisha. Kwa hiyo wanaoanisha, na kwa katika njia ya kuzioanisha hadithi hapa pana vipaji vya Allah alivyoviweka kwa wanawazuoni, kila mmoja kwa vile alivyoruzukiwa na Allah maarifa. Tupo hapo. Hawa wanasema ulama. Utakuta huyu mfano katika hizi hadithi za aliyegusa Jafar, wapo waliosema ili tusioanishe maana yake atakayegusa uume wake biduni hail, pasina kizuizi, kwamba labda juu yake kuna shuka akagusa juu ya shuka, au kuna suruali akagusa juu ya suruali. Atakayegusa pasi na kizuizi, ngozi kwa ngozi, huyu ndiye ambaye ametengukwa na udhu. Wako walioanisha hivyo. Kwa hiyo ukigusa kwa nguo udhu wako unao, wamefanya kazi ile hadithi. Ukigusa bila nguo udhu huna, wamefanya kazi ile hadithi. Wengine wakasema sio hivyo, maana yake hata ukigusa bila ya kizuizi, kinachoangaliwa ni hiki: je, uligusa kwa matamanio? Kama uligusa kwa matamanio na ladha na shahwa, huna udhu. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule sahaba, alimwambia hicho kiungo chako unachokizungumzia ni sawa na viungo vyako vingine ambavyo unavigusa bila shahwa. Sio kusudio lake. Kuna anayegusa sikio kwa shahwa au goti kwa shahwa? Hakuna. Kwa hiyo ukigusa bila ya shahwa, udhu wako unao, ni sawa na umegusa pua. Lakini ukigusa kwa shahwa, udhu huna. Wengine hao. Wengine wakasema sio hivyo, atakayegusa kwenye shina la hiyo neema yake aliyojaliwa na Allah, huyu udhu anao. Lakini atakayegusa kwenye kile kichwa alichojaliwa na Allah, udhu hana. Ziko ngapi tarikatul jami? Zaidi ya mbili. Kuna vipaji katika hilo. Lakini sisi ambaye yatufurahisha na hutuliza nafsi ni kugusa kwa shahwa na kutokugusa kwa shahwa, kama alivyosema al-Allama al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi